Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi tukiwa na walimu wetu wapo wa Kiswahili kama ilivyo kawaida, Nuzberi Bakari na Munene Nyaga. Na pia kuna lile swali ambalo tunajiuliza mtaani na mtandaoni. Hebu tusikie majibu ya deodeo ni kitu gani?
Ni nini?
Hapo labda unielezee hapo.
Si ni kukubali.
Si ni kukula tu.
Sijui.
Ni kusema ukweli.
Inamaanisha yes yes.
Yaani kumbali.
Kama kusema ukweli.
Deodeo ni nini?
Ni sehemu ya Biblia iliyochapishwa katika karne ya 15.
Ukweli.
Hai, hiyo hapana.
Inamaanisha today.
Leo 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 leo.
Hiyo ndio sikikamba ni kumaanisha yeye, na Kiswahili ni kusema tu nimekubali.
Inamaanisha ukweli.
Deodeo. Manake hiyo sijui.
We, kuna mtu amesema ametaja maandiko.
Karne
Bakari, deodeo ni nini?
Deodeo ni jina la Kiswahili kwa kweli ambalo linamaanisha kunyong'onyea, uchovu unaomshika mtu ima baada ya kukosa chakula au homa, ugonjwa au njaa kali au kazi ya ujima. Inaitwa machoke, mavune, uchovu au deodeo. Kwa hivyo ile hali unasikia mwili hali si hali, mara kulala, kusinzia, kufanya nini, ndio deodeo. Kwa hivyo ni mavune, machoke, uchovu.
Aha.
Ndio.
Deodeo, si leo leo.
Na sio ile wale wa kwetu. Nasema dio dio. Ninasikia dio dio.
Munene, pia kuna hili swali ambalo nadhani ilikuwa linajadiliwa mahali mtandaoni kuhusiana na mgombeaji na mwaniaji. Maanake wakati huu tunaelekea uchaguzi, haya maneno yanatumiwa sana. Lakini nikiangalia mwaniaji kwa baadhi ya kamusi silipati hilo neno. Kwa nini?
Lipo.
Katika baadhi ya kamusi yani.
Kwanza kabisa tutasema mwaniaji linatoka kwenye neno wania. Wania sana sana ukilinganisha na maana ya Kiingereza desire, kupenda. I want to. Ndio unasikia mtu anasema mimi kwenye ndoto zangu ningependa kuwa mbunge wa Shinyalu kwa mfano, si kwamba nimetoka huko. Sasa huo upendo wa ndani kwa ndani na mwito ambao unataka ndio wewe kuwania kwako kunafanya uwe mwaniaji. Lakini kwa kugombea nadhani tofauti iliyopo ni njia, kwa sababu mwaniaji anaweza kuwa ni mtu mzuri, sema ana adabu zake, kwa mfano kama Bakari, sisemi yuko hivyo, lakini labda. Lakini wagombeaji ni watu ambao anakuja anasema sasa huyu mnamchagua nini huyu? Masuti tu hapa. Mnadhani atanunua suti ngapi mkishamchagua? Viatu tu ndio watajaza majozi. Yaani kuna hali ya vurugu. Kwanza ni kuhafifishe, ni kudunishe, nionyeshe ubaya wako. Sana sana si ati mimi najiuza kama mgombeaji, kwa sababu ni kama tuna ugomvi. Mbona yeye si mimi?
Lakini kuna etimolojia za maneno hayo mawili.
kwa hivyo kuna ushindani fulani
Neno gombea linatokana na neno gomba na neno wania au mwaniaji imetokana na neno ania. Ania ni hali au muma wa kutaka kutekeleza kitu ili upate zawadi. Kama wanavyotaka wanasiasa kimbia kuhakikisha kwamba tunahitaji uongozi kwa vyovyote vile ili tuwe mbunge, niwe gavana, niwe rais, kule ndio kuania au kuwahi kufikia kitu. Umechelewa kwenye basi, kwa hivyo unataka kutoka haraka haraka ili uanie.
Naam,
kwa hivyo unaweza kuania.
Na huko kugomba, maana
kugomba imetokana na maana ya utesi. Kwa hivyo unapogombana hauwezi kuwa unagombana peke yako, au unapogombea huwezi kugombea peke yako. Unashindana na mtu mwingine. Ndio etimolojia au shina la neno gomba au gombea.
Swali moja tu Bakari. Unaweza kumania mtu?
Kuna kitu gani unachokihitaji? Kama unahitaji tuzo au zawadi kutokana na kile kitu unachokifuata, basi unaania.
Oh.
Mimi najua uendako. Unaweza kuwahi. Mimi najua uendako. Unaweza kuwahi Unaweza kuwahi kudakia gari.
mtu.
Lakini
wewe Munene
Bakari bana.
Lakini pia kuna hili neno manifesto ambalo tunalitumia vile vile tunavyolitumia Kiingereza, ni kuwa hakuna neno la Kiswahili.
Tatizo ni kwamba baadhi ya majina au maneno au istilahi hizi ni za kimataifa, zimetumika kwingi. Ni sawa na kusema azma au azimio au malengo ya watu yanayowekwa kwenye maandishi ili kufikia watu, wanachama, asasi au shirika. Kwa hivyo yale mambo ambayo mnatarajia kuyatekeleza kwa watu hawa, mkiyaweka kwenye maandiko, Kama manifest, orodha ya baadhi ya vitu, basi ndio inaitwa manifesto.
Aha.
Na mimi nikali sijui kama tuna muda.
Hatuna muda. Utasema baadaye. Hebu kwa sasa tuangazie nipe nikupe Munene, nafasi yako ndio hii. Nadhani tuko naye David Otieno. David, hujambo?
Hujambo sana mheshimiwa.
Karibu sana kwenye Nipe Nikupe. Munene huyo hapa atakueleza yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Okay.
David, tutaanza kwenye ile neno manifesto ambalo silipendi kwa sababu si la Kiswahili na ningependa jingine. Maneno yanaisha na to.
To.
To. Kwa mfano, Mimi nimekaa upande wa kushoto wa Mashirima.
Yes. Kushoto. Oh, so mfango yako ni kushoto.
Ehe.
Usoto.
Mimi Mashirima ni toto.
Utoto, usoto.
Mtoto mwenye pato.
Pato.
Wewe David warudia.
David, nipe yako, nipe neno lako ambalo linaisha na to.
Okay. Usoto nimesema.
Usoto.
Usoto.
Oh, na Mashirima pia hapendi mambo ya mkato.
Oh, mtakato.
Lugha ya Kiswahili sio nzito.
Nadhani nyumbani una watoto.
Ehe.
Watoto.
Ukiendelea kujibu hivyo tutakupiga ngoto.
Ingine ni mkato.
Na sijui kama una puto.
Niko na manukato pia.
Unapenda mwito? Nyumba yako ina fito?
Kaa mbali sana na moto.
Otieno, leo umepata moto. Pole. Asante, poa.
David, asante sana kwa kushiriki Nipe Nikupe hii leo. Bila shaka wiki ijayo tutakuwa na mwingine ambaye atakuwa anapelekana hapa kwa hapa na Munene Nyaga. Lakini kwa sasa nampa fursa Nuzberi Bakari aweze kutukania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Kwa bahati nzuri wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Shairi langu la leo, chagueni maadili sio hekaya na mbwembwe. Mumeviona viroja, madoido na mikogo, uwanjani wamekuja wadogo hadi vigogo, mkawavisha makoja wakaacha dogodogo. Chagueni maadili isiyo hekaya na mbwembwe. Wengine wenu mwangoja japo mpewe kizigo, kwa majina sitotaja wale wagao kago. Bora mchague hoja kuliko mihela fogo. Chagueni maadili isiyo hekaya na mbwembwe. Ni muhimu kuwachuja usitunase mtego, watakaoleta tija uchumi upate wigo, sio wezi na mateja watu wenye mititigo. Chagueni maadili isiyo hekaya na mbwembwe. Mwanasiasa akija jukwani kwa mikogo, muombe atoe hoja sio matusi na zogo. Msikubali mburuja na ngoma za miserego. Chagueni maadili isiyo hekaya na mbwembwe. Katiba imevitaja vifungu fogo kwa fogo, vya kinidhamu na hoja ndani havina mago. Jukumu letu kuchuja kwa amani bila nyodo. Chagueni maadili isiyo hekaya na mbwembwe. Chagueni maadili sio hekaya na mbwembwe.
Naam, shukran Bakari. Na kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama Nipashe. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia usiku mwema na wikendi njema.